Yo, kwa majina naitwa Stuart. Leo kuna Alobo Vibe tuko na Mr. Brew.
Ni nani? Mke wangu.
Yeah.
Ah, mke wangu, nashukuru Mungu ilikuwa ni birthday yake. Sio bwana. Nikasema ngoja ni share na mashabiki zangu waone yule ambao anaendelea kunipa maisha na kunipa amani kwenye moyo kazaliwa siku ile.
Lakini imekuwa ni ngumu sana kwa wasanii kupambana sana na wasanii wa marketing sana kama unavyoona.
Ni kweli.
Okay, maybe tuseme unazungumzia vipi soko la game yenyewe, kwa sababu nyewe ni malegend, si ndio?
Yeah.
Sasa mnazungumzia vipi hilo soko, mnali maintain vipi wewe kama wewe
Yeah. Soko gani la game?
la muziki?
Mziki actually, mziki umekuwa una mafanikio lakini umekuwa mgumu kama unavyoona, hata wale ambao wanaaminika kwamba ni wasanii wakubwa tunaona wakistruggle kutengeneza hit songs. Kwa hiyo to me haraka haraka naweza kusema mziki umekuwa umerudi katika ile hali ya ushindani wa kweli, kwa sababu unaona wasanii wamekuwa unajua wakati tunatoka sisi tulikuwa wachache na ilikuwa ni ukimwona mtu ametengeneza wonders wanashangaa wengi, lakini sasa hivi kila sehemu kuna wonders.
Yeah.
Yani wasanii wana talent wengi, wasiokuwa na talent nao wanajulikana, unajua. So actually mziki umekuwa mzuri, ila ni mgumu kutengeneza hit songs.
Yeah, ni kweli kabisa. Alafu pia unaongelea vipi kwenye kushow support kwa wanamuziki ambao wamekuja, kwa mfano wakina naniliu, wakina Young Lunya wanafanya muziki mzuri pia, una show vipi support kwa wao?
Yeah, sure. Young Lunya mimi nimeanza kumpa support tokea yuko kwenye yani behind the music, yani tokea hajakuwa famous vile na yuko na Oh My God wale OMG sijui nani wale, nimekuwa nikikutana naye kwenye shows anajipenyeza penyeza, namuona, nimekuwa nikiongea naye kuhusiana na ushauri na nini, so na pia nina kazi na Young Lunya mpya ambayo ya kwangu nimeshirikisha, kwa hiyo kutoa support. Unajua vijana wanahitaji support sana, kwa sababu kama nilivyokuambia muziki wao ni mgumu sana tofauti na sisi.
Yeah, kweli.
Sawa, sisi tulitoka katika muziki ambao ulikuwa ni mgumu, lakini tulikuwa wachache. Sasa hivi imekuwa kama Marekani. Marekani unakuta mtu mkali lakini hajatoka.
Yeah, kweli.
So watu kama kina Young Lunya, nafikiri nyewe watu wa media ndio mnatakiwa mwa support zaidi na mashabiki kwa wape nguvu zaidi, waendelee ku maintain, sustain kuwepo kama sisi Wakongo tulivyofanya, wasiwakatishe tamaa.
Lakini pia umetoka hapa katikati kuachia ngoma, sio tegemee tena tunamsikia.
Yes, sijaachia ngoma kwa sababu niko busy na mimi sio kila siku nitaachia ngoma. Haiwezekani, na mambo mengi pia nafanya na nakuwa nafanya. Umeona bwana, nina familia, ni baba, kwa hiyo ni kama baba wa kawaida, sometimes inabidi nipoteze muda wangu kama baba. Na pia nimeanza kuimba toka mwaka 2000, nikatoa nyimbo ya kwanza 2003. Sasa hivi ni miaka 20. Kwa hiyo najaribu kuhangaika kufanya vitu vingi vingine kuona itakuwaje endapo nitapoacha music, sababu siwezi kuimba kama Bi Kidude, siwezi kuwa Babi Kidude, au sio?
Yeah, kweli.
Ile ni bless ambayo Mungu kampa yule, sote tutabarikiwa.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo yeah.
Okay, so unawaambia vipi, unawaambia nini mashabiki zako wanakutazama sasa hivi kupitia Alobo Vibe?
Mashabiki mimi nachowaambia nawapenda sana na nawaombea kwa Mungu na nawapenda tu, yani sina cha kusema, support au sio?
Yeah, leo tuko na Mr. Brew. Mr. Brew, unaweza kutuacha na freestyle hata moja kwenye Alobo Vibe tukakusikia?
Katika Alobo Vibe wanataka mistari kidogo, au sio?
Yeah. Yeah.
Yani taratibu tu, yani nisilete zogo, au sio? Niwarushe wanangu Mikocheni na Kigogo, zile hasira zangu za stejini nzilete kama mbogo, au sio?
Yeah, we. Ametisha.
Au sio?
Ametisha. Eh bwana, usikose kufuatilia Alobo Vibe kwa sababu vibe zote ndo ziko huku. Tuko na wasanii na tunaendelea kutrend. Eh bwana, hala.